Jeshi la polisi mkoani Kigoma limewashikilia kwa muda kabla ya kuwaachia madiwani saba wajumbe wa kamati ya fedha na uongozi katika manispaa ya Kigoma Ujiji kuhusiana na tuhuma za diwani mwenzao wa kata ya Kibirizi Yunus Luhonvya kumshambulia kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo baada ya kutoelewana katika kikao cha kamati hiyo ilipozuka hoja ya kumhusisha kaimu mkurugenzi huyo na matumizi yasiyo sahihi ya shilingi milioni 42. Jacob Ruvilo ana maelezo zaidi.
Ilikuwa majira ya asubuhi ambapo madiwani hao walitinga kwa makundi makao makuu ya polisi, ikiwa ni siku ya pili kufanya hivyo, akianza mtuhumiwa Yunus Luhonvya. Baadaye madiwani viti maalum walifuata kabla ya meya kuhitimisha orodha hiyo, na nje ya kituo wakazungumzia mkasa huo.
Ilipojitokeza mjumbe anawasilisha hoja, hoja hile ikawa inamhusu mkurugenzi, kwa maana kwamba kupitia hoja ambazo zilikuwa zinahusu upotevu wa milioni 42, ilipaswa sasa ni wakati mkurugenzi ajibu hoja ambayo imewasilishwa na mjumbe. Badala yake mkurugenzi wetu hakuwa tayari kusikiliza au kujibu hoja iliyowasilishwa na mjumbe, na badala yake akaamuru kuondoka kwenye kikao na kuagiza na kuamuru wataalamu wake kuondoka ndani ya kikao chetu.
Nini mnachotuhumiwa nacho sasa kadri mlivyoitwa hapa?
Kwa namna ambavyo tumekuta mashtaka hapa ni kwamba madiwani wa kamati ya fedha wamemshambulia mkurugenzi kwa maana ya kumpiga, jambo ambalo binafsi nakana kwamba si kweli.
Baadaye mkurugenzi aliondoka na timu yake wote watumishi. Kwa hiyo sisi tukaona ni vizuri kwenda kumuona rasi kama katibu tawala ambaye atatupa katibu mwingine au ataamua iwezavyo. Kwa hiyo wakati tupo kwa katibu tawala tulikuja kukamatwa na polisi.
Kaimu mkurugenzi Dr. John Shauri anasema chanzo cha mtafaruku ni ufahamu mdogo dhidi yao kuhusu kanuni zinazohusu cheo chake inapotokea tuhuma nzito kama hizo.
Mujibu wa taratibu, hizo tuhuma zenu mziandike vizuri, mzipeleke kwenye mamlaka za juu ili zichunguzwe. Hiyo kauli ilisababisha baadhi ya wajumbe kuinuka na kusema mkurugenzi amedharau kikao, mkurugenzi dawa yake ni kumpiga, apigwe, wanainuka apigwe. Nikasema haya, anzeni kupiga. Mwenyekiti aligoma kuahirisha kikao, na mimi nikiwa naelekea mlangoni, Luhonvya Rashid Yunus alinishika mkono na kunivuta na kunitupa nyuma, nikaangukia kwenye meza zilizokuwa hapo ukumbini. Kimsingi niliumia mgongo.
Ikielezwa taratibu zinaendelea na pengine ni fursa sasa kuingia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma.
Ni kweli ilikuwa ni tarehe ya jana tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira ya saa 9:20 hivi mchana, tulipokea taarifa kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma Ujiji ndugu John Shauri kwamba ameshambuliwa na diwani wa Kibirizi ambaye anafahamika kwa jina la Yunus Rashid Luhonvya.
Manispaa Kigoma Ujiji, miongoni mwa watuhumiwa wa kadhia hii ambaye sasa ndio anatoka hapa Central kurejea nyumbani baada ya mahojiano. Naitwa Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.